Kwa mwanangu mimi nikivaa nguo za kike, kama umeniweka kwenye friji, sijifeel comfortable kabisa mwanangu.
Aha.
Nguo za kike
Okay.
na mwanaume sina hisia naye kabisa. Yaani oya mwanangu mimi nina gazi, yaani mwanaume mimi namuona kama mwanangu. Yaani kwenye masuala ya mapenzi umemuona sasa ni tuseme kama dogo yule analawitiwa, ndo mimi kwenye kufanya mapenzi na mwanaume najisikia vile, yani najisikia kama nanyanyaswa mwanangu kutoka ndani.
Yaani Yaani inakuwa kama umebakwa.
Bora hata kubakwa, yani nimelawitiwa. Kubakwa si kawaida. Kulawitiwa, yani unajua mwanangu ukisikia mtoto kalawitiwa manake si unaelewa kaingiliwa kinyume.
Okay, mambo vipi mwanangu? Najua hatujaonana almost mpaka mida hii ni wiki 4 tangu nilivyoposti ile video ya yule mke wa mtu kwa mume wa mtu kumpa ujauzito mpangaji mwenzake. Sasa kuna kisa fulani ambacho leo kimenileta huku. Huku nilipo napaita Temeke. Na jambo lililonileta huku, kuna siku nilikuwa live TikTok. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni weekend na ilikuwa ni mapema sana. Kama sio asubuhi hivi basi ni mchana fulani. Aliweza kuja nyumbani kwangu Ndota pamoja na tunamuita sijui ndio tuseme mshikaji, wanapenda kuitwa hivyo, yani familia. Sasa baadaye mimi nilipokuja kumcheki nishafahamu huyu ni mtu gani, yani namaanisha kwa Ndota aliweza kufika na mtu ambaye ni tomboy. Nadhani watu wote tunafahamu tomboy ni nini. Tomboy ni mwanamke ambaye anapenda kuact au kuishi maisha kama ya wanaume kwa kujiweka katika mionekano ya kiume au kuvaa nguo kama mwanaume. So alikuja na yule binti kwa mavazi aliyokuwa amevaa nikamdefine kama tomboy. Lakini nilipata wasaa pale bwana, tulipiga story kidogo, tulicheka. Baadaye bwana akanipa kisa kimoja. Kisa gani? Akasema ya kuwa yeye amegombana na mwanamke wake. Unajua nilikuwa so excited, what? Akaniambia ya mimi na mwanamke wangu kwa bahati mbaya tumegombana, kwa sasa hivi mimi naishi peke yangu. Nikamwambia mwanamke wako anaishi wapi? Akanipa kisa chake walivyoanza mahusiano na huyo mwanamke wake. Nikaona hili tukio katika jamii ni watu wengi sana limewatokea, wengi mno. So nikaamua kufunga safari kutoka nyumbani kwangu mpaka huku Temeke anapoishi huyo mtu. Sasa tunaenda kuzungumza naye na tunaenda kusikia, yani nina maswali mengi ya kumuuliza katika hili. Lakini mimi napewa nguvu na ndugu zetu wa Barcelona Hoteli. Bwana, kama unahitaji wanasema hoteli ya kisasa, hoteli yenye muonekano mzuri, hakikisha unafika ndani ya Barcelona Hoteli iliyopo Goba. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo unaziona kwenye skrini. Wanapokea muda wote masaa 24. Huku nilipo nimeshawasiliana naye. Yeye yuko mitaa ile pale. So hapa tumetoka mbali mpaka kufika hapa, na kwamba tumetoka huku, cheki. Umeona hapo wenyewe? Wewe unaona huu mtaa ulivyopoa, ulivyokuwa akili. Yaani huku ni ndani ndani, wala sio nje nje. So tumetoka mbali mpaka kufika hapa na tumepata nafasi ya kujua anapoishi. So tunaenda kuzungumza. Mimi kuna vitu ambavyo leo nataka nijaribu kwenda kuulizia, nijaribu kwenda kujua. Natamani leo nikapate elimu kuhusu matomboi. Unajua matomboi wapo wengi mjini. Tomboy, kwa nini kuna namna fulani mtu akisikia kitu kinachoitwa tomboy, kuna namna fulani hivi anajichukulia kama yani mwanamke tomboy unamchukuliaje? Au wewe mwanaume kwa upande wako, wewe tomboy unamchukulia ni mtu aina gani? Unatamani kujua maisha ya matomboy? Unatamani? Basi twende sasa hivi mimi nikakuoneshe, kwa sababu tutaenda kuzungumza vitu vingi mwanangu. Ya, nilisema ameshanionyesha. Huyu hapa. Oa, nilikuwa nafungua kule, si unajua? Vipi? Shwari. Mgwani. Kama kaa. Baridi. Nimefurahi kukuona.
Fresh mwanangu.
Da.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo umechagua tukae sehemu hii tuzungumze, si ndio?
Hapa naona ndo tumekaa unyama.
Maskani kwako wapi?
Maskani yangu iko hapo mbele tu, lakini hapa ndo ninapochiliki mwanangu.
Sawa. Sasa mimi bwana, mimi nataka tupige story hapa. Wewe nipe vitu vyangu sawa.
Hapo utakaa lakini mtu akijua.
We, mimi nakshua.
Sasa hii wewe unaziweza?
Yaani unaniona mimi mkanda nje unachanganyikiwa. Mimi naficha umaskini mwenzako, mimi sielewi.
Ah, poa bana, kubali.
Si unajua mimi muuza mchele.
Fresh.
Sasa hapa tufanye hivi. Mimi naweza nikapoa hapa au vipi? Alafu wewe ukapoa hapa.
Hapa baridi.
Sasa hapa sijui director atakuwa anatuona fresh au ni vipi?
Najua, unaona mwanangu?
Huyu bwana ndo director Miki. Nilikwambia mimi lazima nilishuti.
Hapa
Ah, mbona kinyamwezi? Wewe nini?
kweli?
Humu unaikaga nini? Ah.
Oh, mwanangu kuna nyembe huko.
He? Hem, fungua nione.
Eh, asa unaona mapepe humu nyembe. Kuna nyembe na shilingi. Alafu kuna line.
Hii nyembe
Hii nyembe ananilii tu kwa ajili ya mazingira fulani, si unajua sisi tunapokaa vichochoro vingi huko.
nini? Ah, unajua nini? Subiri. Unajua mimi bwana, kwanza kama nilivyokuomba, nilikwambia bwana mimi nataka tupige story mimi na wewe. Na leo tuzungumze vitu, jisikie huru, jisikie amani. Sijui naelewa ndugu yangu, jisikie amani.
Fresh. Haina noma.
Sawa. Huu wembe wa nini? Naomba kwanza, naomba niushike.
Uwembe unajua mwanangu, mimi nakwambia ukweli wa Mungu, uwembe ni wa nini?
Yaani
Uwembe kwa ajili ya maanilii.
Umeshafunguliwa?
Ulinzi wangu mwenyewe mpya kabisa, si hamna mtu aliyotokea yoyote.
Ah,
Yaani ni kwa ajili ya ulinzi, yani ikitokea ile vurugu afu muda sielewi wala nini, mtu kanishikia silaha labda au kanigumia sehemu ambako sielewi, kaniletea ile hizo hizo kwenye kunigumia pale, amenilaza chini nini na nini, mimi kumbe
Kuna nyembe.
mimi nikimfanya tu hivi baadaye nasikia maumivu, mimi huyo naingia mwanangu. Si unajua time moja inabidi hiyo silaha hiyo ya kwangu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe hii ni silaha yako wewe ya kujinanilii, ya kujidhibiti. Mfano sasa ndo limetokea, unaifungua haraka haraka ama unaifanyaje? Au kuna namna embo inafanyaje?
Hii inatolewa hivi hivi inakata. Sasa hapo ndo umeshanidhibiti chini.
Taratibu. Sawa. Ehe, twende.
Hapo si umeshanidhibiti chini, si ndio?
Maana hiyo si ipo kwenye karatasi. Kama ipo kwenye karatasi hiyo inawezaje kumzuru mtu?
Inawezaje kumdhuru mtu? Sasa wewe uko serious, wewe unataka unizuru mimi, yani una focus na mimi sawa? Alafu mimi na focus na wembe kuufungua. Wakati una focus na mimi na focus na wembe afu naondoka.
Okay. Kwa hiyo kwa hiyo unamaanisha kuwa mtu lazima lazima uchane utoe.
Huu mimi naufanya hivi tu dakika mbili wewe umekaa hivi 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 nini sasa?
Sawa. Basi, haya urudishe wembe wako.
Mimi siwezi kukuzuru bro bana.
Sawa, sawa.
Na kwa ajili ya kukatakata kucha, si unaona mimi sina kucha.
Ehe, kwa nini una kucha?
Mimi sipendi uchafu, naona kucha uchafu.
Au si?
Kufuga kucha uchafu. Yaani unaona nikikaa hivi ndo nakaa smart, si unajua? Japokuwa sio nini lakini mimi smart, sio msela. I don't know, sio nini, sio bisho lakini.
Subiri kwanza. Kwani kati ya bisho na msela, wewe ni msela wewe ni bisho?
Mimi msela mwanangu.
Msela anakuwa na vigezo vipi?
Msela anakuwa na vigezo vipi? Msela kwanza anakuwa amenyooka, sijui unaelewa? Afu anapiga mishe zake, anatafuta hela yake halali, afuatilii mtu na hapendi kufuatiliwa, anaishi maisha yake ambayo anayaamini yeye kwa itikadi zake yeye mwenyewe. Sijui unaelewa mwanangu?
Hawa wanaokaba ni manini? Si ndo masela.
Au masela mavi.
Kwa hiyo kuna masela na masela mavi. Masela mavi wanakuwaje?
Masela mavi sasa ndio machoko anakabakaba, mara sijui anaonyesha mibisu hadharani, mara sijui analeta fujo. Yaani wale ambao wanapenda hawapendi kutulia. Yaani kila kitu kidogo tu ameguswa kidogo, huyo hapo kaachia, huyo hapo kashika kisu, huyo hapo kapasua chupa, si unajua zile anapenda zile hizo ndio msela mavi mimi ninavyomjua mimi.
Kwa hiyo yote anayekaba yeye ni msela mavi. Oya we, huo usela usela mavi. Msela mavi unakaba.
Waache usela mavi, watafute hela mwanangu.
Acha usela mavi wewe, tafuta hela. Minjiksi.
Hizo hizi, hii hapa 44 namba yangu mwenyewe.
Hiyo ndo nini? 44.
4 4.
44 ni namba gani kwako? Ina maana gani?
Ina maana gani? Ni 4 4 4 kila kitu, maana 4 inatumika kila sehemu. Si umeona?
Kwenye tasa hakuna 4.
Kwenye nini?
Kwenye namba tasa.
Kwenye namba tatu hamna 4.
Tasa kuna 1, kuna 3, kuna 7, kuna yeah.
4 ni kama kitu ambacho
4 inagawanyika kwa 2, hiyo ni shufa.
yani 4, yani mimi nilivyomaanisha mimi 4, yani 4 4. Si umeona unavyosema 4 4 inamaanisha nini?
Yaani We 4 tu. Kuna ile nasikiaga we 4 tu. Wanakuwa na maana gani? Mbona kama 4 inaonekana kama ya kinyonge? Hujai kusikia watu wanasema we vipi, kumbe wewe unajikuta kavu, we 4 tu.
Hasa mimi ndo nimemaanisha hivyo hivyo.
Wewe 4.
Mi fofo, yani kwamba nini? Mi napenda kuonekana hivyo hivyo fofo. Sipendi yani kujitukuza mbele za watu. Napenda kuonekana fofo kila sehemu. Unajua ukijifanya mjinga, utajua watu wanakuchukuliaje, watu wowote wale. Na ukiwa mjinga, yani kujifanya mjinga, unaishi popote.
Wewe unataka kuniambia ni kwamba katika seko yako kuna watu wanakuona wewe mjinga
Yani fresh afu baridi.
na unaishi nao,
Afu mimi ndo ninavyopenda.
unawasalimia,
Baridi, nacheka nao afu nakula nao vile vile.
lakini unajua kabisa kuwa
So naona mimi mnyonge, wananichukulia ile.
chikeni.
Ndio hivyo wanavyonichukulia. Afu mimi mwenyewe ndo napenda.
Okay. Sawa. Wewe una umri gani?
Miaka 21.
21. Una talenti gani labda?
Mimi hapa talent yangu.
Kitu gani labda unaamini kuwa hiyo bwana wewe ndio talenti yako? Yaani da. Kama mimi talenti yangu ni kuja kuwa mwigizaji wa movie nini, kutengeneza content hatari hatari. Wewe talenti yako ni nini?
Mwanangu mimi talent yangu mimi napenda nanilii sana muziki. Kwa hiyo mimi napenda muziki.
Unapenda nini? Ndio talenti yako.
So talent yangu mimi ndo napenda muziki. Yaani mimi napenda muziki. Sawa.
Unajua kuimba?
Sijui kuimba wala sijui kucheza, ila napenda muziki. Afu mimi muziki wangu mimi ninavyopenda kuusikiliza na kuupangilia yani.
Kusikiliza. Wewe DJ ya?
Uende kitu kama hicho.
Kwa hiyo ukisikia ngoma hivi unakuwa unapangilia nyimbo inayofanana nayo kwenye akili lakini.
Fresh kabisa.
Okay? Una katika maisha yako labda umegundua nini starehe yako?
Style yangu mimi. Style yangu mimi mwanangu mimi napenda sana kulala. Lakini sio kwamba nalala muda wa kazi.
Wewe mgwani unalala?
Yani ule muda wa kulala napenda kulala.
Unalalaga saa ngapi?
Mimi nalala saa 4, saa 5, yani nategemea na siku yenyewe. Muda mwingine nalala saa 8, yani nategemea na mishe yangu nimepiga saa ngapi. Hivyo.
Kwa hiyo umegundua starehe yako ni kulala kabisa.
Kabisa mwanangu.
Sasa mtu ambaye unajua sisi kwetu, kwa sisi wagwani, kulala fedhea unajua.
Kulala lazima ulale kwa sababu si binadamu, lakini
Sawa, lakini hata kama ndo kulala lazima ulale, yani ndo inakuwaje starehe yako?
hapana, situmii.
Unakunywa pombe labda? Ndo napenda mziki.
Napenda wa muziki mwanangu mimi naupenda kuliko unavyodhani, lakini sijui kuimba wala kucheza. Ila kuupangilia naweza.
Yale mambo yetu.
Mambo gani? Mambo gani?
Huyu vipi wewe? Vipi mzee?
Juisi ya tende.
Vitu vyetu vile. Yao yao.
Bombo kat kwa sana, si unaelewa tena.
Familia.
Ile ile mwanangu. Yaani mimi ukinikata tu hata Harmonize yenyewe anaiga.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Sawa. Moja ya kitu ambacho kimenileta huku mwanangu, nadhani ushakifahamu. Siku ile ulivyokuja na ndota pale wakati tupo live, kuna kitu fulani hivi ambacho uliniambia, da, unajua mimi binafsi nikaona nikajikuta natamani watu wafahamu kile kisa, na nimekuomba sana kile kitu tukifanye. Nadhani unalifahamu.
Nakijua bro.
Kwanza mpenzi wako vipi, anaendeleaje?
Da, oh, mwanangu tena usinikumbushe masuala ya mapenzi mwanangu. Yaani wanitiaga adhabu.
Subiri. Subiri, wewe hupendi mapenzi?
Wanitiaga adhabu yani.
Ehe, mimi ndo napenda sasa. Tuongee ukweli, upendi mapenzi?
Mimi mapenzi yashaninanilia kadharau.
No, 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 mapenzi sawa amefika dharau. Wewe unayapenda mapenzi au upendi mapenzi?
Mapenzi mimi nayapenda, nilikuwa nayapenda, lakini da yalichonifanya za
Mapenzi matamu au sio matamu
bange tamu.
kuliko mapenzi?
Eh,
Okay, sawa. Sasa kwa nini unateseka na mapenzi?
da wa mwanangu da yani
No, wewe si unanijua mimi ni mtu ambaye waga na yatibu.
eh,
Au yani mimi nakwambia ukweli, kupitia mimi ili swali linaweza likaenda likawa unyama, mchumba akarudi.
eh,
Lakini hapa inabidi tupige story mimi na wewe. Sasa katika hizi story mimi nakuomba sana, nakuomba sana sana.
mm,
Yaani usipandishe tempa, ni story tu zetu tunapiga, una relax, si unajua tunataka kuzungumza. Kwanza huku unaishi na nani?
Mimi niko tu maskani mwenyewe na
Unaishi na washikaji wa kiume wa kike?
Kama mimi tu hivi.
Ah, hivi wewe kwani nyie huwaga mpendani?
Sisi kwa sisi.
Au wewe mfano ukimkuta mtu ana jamii kama yako mkikaa geto hamwezi kufanya chochote?
Ai zalawa. Sasa mimi namuona kama msela wangu, siwezi mimi. Mimi napenda mtu mzuri. Mimi sipendi kumuona mtu kavaa kisela tena mimi ndo nimpende.
Ah, haki ya Mungu. Kwa hiyo mnataka mniambie mnaweza mkaishi geto lakini kila mtu ana demu wake nje.
Kweli. Fresh. Hii hasa unashangaa nini?
Yaani unataka kusema yani mfano mimi labda niwe na mwanaume mwenzangu, yani kwa haiwezi kutokea huyu mwanangu. Si ndio?
Sasa kwa upande wako mimi sijajua unachukuliaje masuala.
Kwa sababu unajua kwa sababu kuna kitu fulani mimi natamani kujua, yani ni kwamba na nyie pia mnakuwa mna ile kuwa huyu msela mwenzangu bwana naanzaje kumgusa?
Hiyo nayo. Yaani mimi kwanza namuona tu kama msela, hata akinishika kwanza siwezi, yani siwezi hata kufeel yani kitu na yeye, kwanza hata nikimwangalia namuona kama msela msela tu. Ila mimi nikiona watu wazuri ndo napagawa.
Wewe unapenda watoto weupe au weusi?
Da, mwanangu rangi nyeupe inanichanganya. Watu weupe mimi nawapenda mimi.
Unatokea mkoa gani yani?
Da, mimi mwanangu mimi kwetu Kilimanjaro pale ndo kwetu kabisa.
Na umesomea huko huko?
Hamna, sijasoma huko mimi. Nimesoma Korogwe, Tanga hiyo.
Kwa hiyo umetoka Kilimanjaro ukaenda huko mapenzi yanapotengenezwa Tanga.
Kule nimejifunza vitu vingi mwanangu.
Uko Tanga?
Mpaka sasa hivi yani kwanza kule ndo wamenifanya mimi hata watoto wazuri wengi wananifagilia, si unajua.
Hebu nigee hiyo siri. Na mimi nataka wanifagilie huko watoto wazuri. Siri ni nini ya kuwafanya watoto wazuri wanifagilie?
Hamna tu sasa jinsi unavyowakoleza mwenyewe.
Wewe unajikubali kwenye engo hiyo, wewe noma.
Hatari. Yaani wewe unajisifia mwenyewe japokuwa hutaki kujisifia. Kwa sababu najijua mimi.
Okay. Na kwa upande wako sasa ndo tunarudi pale pale, mapenzi matamu au mapenzi mabaya?
Mapenzi matamu afu machungu kama alivyosema Alikiba. Chungu tamu, tamu chungu da. Ila alichonifanya mwanangu. Mi nimenyoa rasta mwanangu kwa ajili ya demo afu demo.
Ulikuwa na ya siku ile nakumbuka mlisema kuwa ulikuwa na marasta mengi sana.
Oya nywele zangu mimi kwa mfano sema ni ile basi, ila ikipatikana nafasi tuchukue picha afu tuiweke tu yani waone. Nywele zangu zilikuwa nyingi mwanangu.
Picha yako nitaipata wapi labda ili mradi mimi pale kwenye director Miki akiwa na edit pale aipachike.
Haipachike pale. Kwenye akaunti yangu pia iko fresh, ila pia haina noma.
Basi utanipa jina la akaunti yako. Hivi wazazi na wenyewe wapo huko huko Kilimanjaro au
Mimi mamangu yeye bado yupo nanili Kilimanjaro, ila babangu kafariki.
umelelewa na nani?
Mimi nimelelewa na baba na mama na bibi mpaka anafikisha miaka 16 ndo baba akatuacha, miaka 17 bibi akafariki. Kwa hiyo tukabaki mimi mama hivyo.
Na kwenu mko wangapi?
Siko tu tuko wawili ile.
Wewe ndo mkubwa au mdogo?
Mimi wa mwisho.
Kuna dada au kaka mbeleni?
Yupo dada tu.
Na yeye yupo kama wewe au yeye ana mambo yake mengine kama wadada wengine?
Ameolewa na ana mwanae mmoja wa kiume. Ni mkubwa tu sasa hivi ana miaka kama 8 hivi.
Kipindi ulivyokuwa mdogo labda ulishai kukutana na marafiki ya mara kipindi labda mkiwa wadogo, ulishai kukutana na marafiki ambao wana michezo labda ya kuchezeana wao kwa wao?
Mimi nilivyokuwa mdogo, da. Mwanangu mimi nilivyokuwa mdogo, da. Inachekesha kidogo ila anapo hii inaweza ikawa funzo ili wazazi wawe makini labda na watoto wao.
Kwa watoto wao eh?
Ili wasije labda wakaharibika.